Siku ya leo tumepata neema kubwa ya kukutana na mtumishi wa Mungu Mwalimu Flower Mhagama. Tunaenda kujifunza kujua maana ya wokovu, maana kuna watu wanajiuliza kuokoka ni nini. Madam, mimi nabarikiwa sana na wewe.
Amina, amina.
Mungu akubariki.
Mungu ashukuriwe.
Amina. Kama nilivyokuahidi, siku ya leo tutajifunza kujua wokovu ni nini, na madam naamini amekuja na package nzima kabisa kukufundisha ujue wokovu ni kitu gani.
Amina.
Yawezekana huko kule ukiona mtu ameokoka unaona ni kama mtu anayepoteza muda, ni kama mtu ambaye hana kitu cha kufanya, lakini kwa kupitia hiki naamini utabadilisha mawazo yako. Madam, tunataka kufahamu wokovu ni nini. Watu wanataka kujua. Kuna watu wamezaliwa wanaenda kanisani tangu wakiwa wadogo, lakini leo hii wakisikia habari za wokovu hawaelewi. Labda utusaidie tuanzie hapo, wokovu ni kitu gani?
Aha. Asante ndugu mtangazaji. Maana ya wokovu. Wokovu katika mazingira ya kawaida kabisa, kabla hata hatujaja kanisani, ameokoka kutoka kwenye moto. Basi mtu anataka kuelewa ameokoka kutoka kwenye moto, manake ametoka kwenye hatari ya nini? Ya moto.
Moto.
Sasa tunaposema wokovu ni hali ya kutoka kwenye hali hatarishi au mazingira yasiyofaa ama kwenye hatari na kwenda kwenye eneo la usalama, kwa maana ya kawaida kabisa.
Ya kawaida.
Lakini tukija kwenye mazingira ya kanisani sasa tunasema wokovu, wokovu, huku tunahitaji sana wokovu. Wokovu ni nini? Wokovu ni kitendo anachokifanya Mungu kumkomboa mwanadamu kutoka kwenye dhambi na madhara yake.
Okay.
Narudia tena, anakifanya Mungu hiki kitendo, sio mwanadamu.
Sio mwanadamu.
Anakifanya Mungu kitendo hiki cha wokovu, anamkomboa nani? Mwanadamu. Kutoka wapi? Kutoka kwenye dhambi na madhara ya nini? Ya dhambi. Manake dhambi ina madhara.
Okay.
Kwa hiyo Mungu anamkomboa huyu mtu kutoka kwenye dhambi, atokane, aache maisha ya dhambi, lakini tu sio maisha ya dhambi na madhara yaliyosababishwa na hiyo dhambi aliyokuwa anafanya nini? Anaitenda. Ndio maana tunasema tumeokoka, tuna wokovu, manake tumetoka kwenye eneo la hatari, tuko maeneo salama sasa.
Maana yake si watenda mabaya tena. Mimi hapo nimepata point ya kwamba kwa kumsaidia mtu, maana yake aelewe ni kama vile mtu ulikuwa kwenye ajali fulani ile ukabanwa kwenye kioo cha gari, akaja mtu, kwa sababu sasa ujiwezi umebanwa, akaja mtu akakivuta kile kioo akakutoa.
Sawa kabisa. Ndio maana nimesema ni kitendo anachokifanya Mungu.
Mungu mwenyewe.
Mwanadamu hawezi kujikomboa.
Sawa
Mungu anamkomboa nani?
mwanadamu.
Mwanadamu kutoka kwenye nini? Dhambi na madhara yake. Huo ni wokovu.
Sawa sawa. Kwa maana hiyo basi mtu ambaye sasa amepata hiyo neema ya kuokoka, kabla hajaipata ile neema anasikia kitu gani ndani ambacho kinamwashiria, au ndo tunasema zile double hazard, zile indicator kwamba mimi sasa ni wakati wangu wa kupokea wokovu.
Aha, indicator. Aha, sawa. Namna mtu anajisikia neema ya wokovu inavyomfikiria.
Anajisikia
Kwanza umeongea kitu cha msingi sana, neema. Neema ni kitu unachokipata bila kulipa gharama yoyote, ni kama unapata bure.
kitu cha bure ila cha thamani.
Kitu cha bure, ndio maana tunasema cha thamani, kinaweza kuwa cha thamani kabisa. Ulitakiwa ulipe gharama kubwa, lakini unakipata bure. Ndivyo ulivyo wokovu. Wokovu ni neema. Na tukirudi kwenye swali lako sasa kwamba mtu atajisikiaje, atajuaje sasa neema ya wokovu imefanya nini? Imenijilia. Nipende tu kumhakikishia na kumjulisha mtazamaji wetu kwamba atajua. Matendo, kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 37, tunamwona Petro alikuwa akifundisha makutano. Alipokuwa anafundisha, Biblia yangu ya Kiswahili inasema hivi, watu wakachomwa mioyo,
Wakaguswa
wakaguswa. Ukisoma kwa lugha zingine, they were convicted. Walishawishika, wakawa wakaamini kabisa bila shaka ya kwamba wamekosea, na hivyo kuna jambo wanatakiwa wafanye nini? Walifanye. Wakarudi kwa Petro wakamwambia, tutendeje? Kweli tumechomwa ndani ya mioyo, tunaona tunatakiwa tumwendee Kristo, lakini tufanyaje tumpate huyu Kristo? Petro akawapa jibu, tubuni. Kwa hiyo baada ya kuwa umechomwa moyo sasa, umeshawishika vizuri kabisa kwamba yani hapa nimekosea, kumbe Mungu ananipenda kiasi hiki, natakiwa nimpate huyu Mungu. Hapo umechomwa moyo, unaenda hatua ya pili inaitwa toba. Unamgeukia sasa Kristo yule anayefanya nini? Anayehubiriwa. Sawa sawa. Kwa hiyo mtu hawezi kupata neema ya wokovu, kwanza lazima asikie nini?
Injili. Alafu kitu cha pili ashawishike, achomwe moyo. Alafu kitu cha tatu aiendee toba. Kwa asiishie tu kushawishika akalia kwa kweli nimekosea, nimetenda dhambi, alafu akaishia hapo, hapo atakuwa hajaokoka. Aende hatua ya tatu, atubu, ageuke, amgeukie Kristo. Ndio.
Kwa maana hiyo, kwa vitu vitatu ambavyo umevitaja ni kwamba ndio maana upo uwezekano wa mtu ambaye toka mdogo anahudhuria kanisani na familia yake ni watu wa dini ile, lakini bado hajaokoka, yaani bado neema ya wokovu haijamfikia. Na mtu huyu sasa inakuwaje wakati kwenye dini kule kuna mafundisho anapokea, kwa nini anakuwa bado hajaokoka?
Asante kwa swali zuri, kwamba mtu kumbe anaweza akawa anaenda kanisani na bado hajafanya nini? Hajaokoka. Ninakwambia inawezekana kabisa. Kwa sababu kama nilivyosema, kuokoka sio kitendo cha kujikusanya pamoja na watu waliookoka ukasema na mimi nimeokoka kwa sababu leo nimeenda kanisa la watu waliofanya nini? Waliookoka. Ama nimeokoka kwa sababu naenda kanisani kila lini? Kila Jumapili. Huko sio kuokoka. Kuokoka inapatikana Rumi 10 mstari wa 9. Sawa sawa? Rumi 10:9 inasema mtu anatakiwa aamini moyoni mwake. Aamini wapi?
Moyoni mwake.
Moyoni mwake ya kwamba Yesu alifufuka kutoka kwa wafu. Hicho kitu cha kwanza. Kitu cha pili, akiri kwa kinywa chake ya kwamba huyo Yesu aliyefufuka kutoka kwa wafu ni Bwana. Sawa sawa. Kwa anaamini, alafu baadaye anafanya nini? Anakiri. Kwa mtu kama anaenda tu kanisani hajafanya hivi vitu viwili, hajaokoka. Huyu anafanya tu dini. Na kama tunavyojua dini ni mpango wa mwanadamu kumtafuta Mungu. Lakini wokovu ni mpango wa Mungu kumtafuta nani? Mwanadamu. Ndio maana nimesema huwezi kujiokoa, anayekuokoa ni Mungu.
Mimi nimependa tu hapo kwamba dini ni mpango wa mwanadamu kumtafuta Mungu, lakini wokovu ni mpango wa Mungu mwenyewe kutafuta wewe. Maana yake uishi katika wokovu, yani maana yake uishi katika yale mema yote ambayo Mungu ameyakusudia.
Amina.
Ni sababu gani inapelekea watu wengi, jamii nyingi kuwaona hawa watu waliookoka sasa sisi hatuna kitu tena, au tumekosa cha kufanya, au ni watu ambao tunapoteza muda? Sababu ni nini?
Aha. Sababu zinaweza zikawa nyingi, lakini moja nyepesi kabisa na ya kwanza kinachowafanya watu waone kama watu tuliookoka tumepoteza dira ya maisha ni kwamba tu sasa tumeingia kwenye ufalme mwingine. Yaani tumeanza kuishi maisha, mtindo wa maisha mwingine ambao wao hawauishi na ambao wao walizoea tulikuwa tunaishi nao hapo mwanzo. Kama kusengenya tulisengenya pamoja, kutukana tulitukana pamoja, tulilewa pamoja, tulizini pamoja, vitu kama hivyo. Sijui naeleweka vizuri. Lakini mara ghafla wanashangaa mtu umebadilika, hauko tena kwenye yale mambo ambayo wakati ule mlikuwa mnaona yanawapa raha wote. Yaani mkinywa pombe mnasikia raha, mnaona maisha ndio hayo. Alafu ghafla wanakuona kama umetoka kwenye ile ambayo wao wanaiona raha, wanaanza kuona unaanza kwenda ibadani, unaomba, unasoma Biblia, vitu kama hivyo. Kwa hivyo tu vinawafanya wakuone kwamba wewe kuna namna umechanganyikiwa. Yaani umeziacha raha za dunia, hizo wanaziita raha. Umeziacha raha za dunia, umeanza kuishi maisha gani? Hicho kitu cha kwanza kabisa kinachowachanganya ni mtindo wa maisha tunaoishi ambao wao hawauishi.
Mtazamaji, ni maneno mazuri sana, mimi naamini unabarikiwa. Na tukiwa tunaelekea mwishoni, mwalimu, mimi nataka kufahamu pia mtu anapookoka ni faida gani ambazo anazipata angali yuko duniani hapa na hata siku ya mwisho ni faida zipi?
Aha. Umeuliza swali zuri ambalo hata Petro alimuulizaga Yesu. Akamwambia Yesu, tunakufuata hivi si tutapata nini? Ninachotaka kusema faida za wokovu ni nyingi. Ni nyingi sana. Na kabla sijazitaja 2, 3, 4 hizo faida, kwanza nataka kusema tunaposema wokovu ni yani maana tunabadilishana, ni eneo la mabadilishano. Yani Mungu anachukua udhaifu wetu, anachukua dhambi zetu na madhara yake, anatupa baraka zake zote. Kwa hiyo tunaposema wokovu manake tunapata baraka, tunapata faida za kimwili, za kiroho na kihisia. Napendaga kusema na za kihisia, kwa sababu Mungu pale, Yesu pale msalabani alishughulika hata na hisia za watu. Kwa hiyo twende moja kwa moja kwenye swali, faida mtu anazozipata akiokoka. Cha kwanza, anatolewa kwenye mauti, anapelekwa kwenye uzima wa milele.
Watazamaji wakasoma Wakorinto wa pili 5:17, hatuna muda.
Sawa.
Anatoka kwenye mauti anaenda kwenye uzima wa milele.
Anaenda
Cha kwanza. Kitu cha pili, Yesu anapomwokoa mtu anashughulika na uponyaji. Kwa hiyo kwa maneno mengine, unachukuliwa udhaifu wako wewe na magonjwa yako wewe, anakupa uponyaji na afya. Faida ya pili.
sawa.
Ya tatu, nataka watu wajue kwamba tulioko kwenye wokovu tuna faida nyingi. Ya tatu, Biblia inasema alifanyika maskini ili sisi tuwe nani?
Tuwe matajiri.
Tuwe matajiri. Ya tatu hiyo, twende ya nne. Faida ya nne. Ya nne ni kwamba alichukua aibu yetu akatupa utukufu. Unajua Yesu akati anafanya hili jambo la wokovu, Biblia inasema alivuliwa nguo, ile ni aibu. Na aibu ni jambo la kihisia, ndio maana nakwambia alishughulika hata na hisia za watu. Kwamba aibu yote, unapokuwa kwenye wokovu, mambo ya aibu sio ya kwako. Yesu anakupa utukufu, anachukua nini? Aibu. Na faida nyingine tena ambayo kwa haraka haraka tunapata kwenye wokovu ni kuondolewa madhara ya dhambi.
Bora dhambi ya.
Yaani dhambi ina madhara mengi, tungekuwa na muda tungesema hapa, lakini unapewa haki, unapewa baraka, unakuwa tena hauishi kwenye yale matokeo ya nini?
Yeah.
Ya dhambi.
Madam, hapo hapo kuna pointi nimepata kwenye kwamba Yesu alitoa umaskini wetu na kutupa utajiri.
Ndiyo.
Watu wa dunia wengi wanashindwa wakati mwingine kutofautisha hivi vitu. Wanakuambia watu wenyewe waliookoka wanaishi, wengine ni maskini tu, mimi hapa sijaokoka lakini na magari na majumba. Labda hapo utuambie hapo Mungu alifanya nini, kwamba kwa wewe ambaye inawezekana ukawa huna wokovu lakini una huo utajiri wa dunia, lakini kwa kuna mtu ambaye ameokoka unamuona ni maskini, ukadharau ule wokovu kwa sababu labda ameokoka ndo maana ni maskini. Hapo hebu liweke vizuri hili.
Aha, sawa. Asante. Kwanza hapa lazima tuelewane vizuri kwamba tunapozungumza mafanikio, tunapozungumza utajiri. Tunaelewana vizuri tunapozungumza utajiri. Tunapokuwa huku kwenye wokovu, Mathayo 6:33 Biblia inasema hivi, utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na hayo mengine yote mtafanya nini? Mtazidishiwa. Ukisoma pale vizuri anakuambia kwamba Mungu ana uwezo wa kumfanikisha mtu kwa mafanikio ya mwilini na mafanikio ya wapi? Ya rohoni. Shida ya watu inapokuja ni pale anapo ya judge ama anapoyaweka mafanikio kwenye upande mmoja tu, mwilini tu, alafu rohoni. Yani mtu anaona mtu akiwa na nyumba 10 amefanikiwa, ila akiwa anaumwa kila siku anaona hajafanya nini? Hajafanikiwa. Kumbe wokovu unaanzia kwanza wapi? Ndani. Uwe na afya, uwe na uzima wa milele. Huku ndani usiwe na aibu, usiwe na kuhukumiwa, umekaa mahali salama, una uhakika wa uzima wa milele, alafu hayo yanatokeza nje. Biblia inasema itakufaidia nini ukipata dunia nzima ukakosa ufalme wa Mungu? Yes.
Amina. Amina. Mtazamaji, wokovu unaanzia ndani, unaanzia ndani ya moyo wako. Basi mtazamaji, muda wetu umetutupa mkono kabisa. Naamini inawezekana una maswali mengi, una vitu vingi unataka kufahamu. Nimpe nafasi Madam Flower ataje namba zake za simu. Kama una swali lolote ama kuna kitu unataka kufahamu, basi mpigie simu. Hakika utabarikiwa, kuna vitu vingi vizuri utavipata kutoka kwake. Madam, taje namba za simu watazamaji waweze kujifunza tena huko baadaye.
Asante sana kwa mawasiliano. Namba zangu za simu ni kama ifuatavyo: 0753 22 38 11. Naomba nirudie 0753 22 38 11. Mwalimu Flower Haule.
Amina. Kufikia hapo mtazamaji, hatuna la ziada. Tukutane tena wiki ijayo katika mazungumzo na neno la Mungu kutoka hapa PWCCT Church, lakini pia karibu sana katika ibada za katikati ya wiki Ijumaa. Unaweza kuja kujifunza pia mambo mengi ya Mungu kuanzia saa 10 kamili jioni, na Mungu akubariki sana. Ulikuwa na mimi Juliana Ngeleja. Bye.
Bye.